TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Alhamdulillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea kipindi chetu cha maswali na majibu katika mtaa wa Sioni. Tuko hapa nje katika barabara ya OIA, tunaendelea na kuuliza wandugu zetu kwenye sehemu wanauzisha Kinkeleri Maison de Passage, wanauzisha vitu vya tofauti tofauti, vyuma vya kazi na nini. Tunamkuta shekhe wetu ameikaa na ametukaribisha. Kwa nini mnipite na jambo la kheri na mimi na nani hapo? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari zako shekhe? Naomba ruhusa na mimi nipumzike hapa kidogo. Ili mradi tueneane vizuri. Tuko kwenye ulimwengu wa chofa, tueneane. Mwenye kina kinena meza rafiki yake. Naam shekhe wangu, tuna maswali madogo tu kwa ajili ya dini na ni khairati. Nadhani sio mara yako ya kwanza kupita kwenye kamera ama ndo mara ya kwanza?
Sio tena mara kwanza hii.
Mashallah, barakallahu fik. Na tunadhani leo utakuwa mshindi sababu leo ni madogo sana, sio makubwa kama ya siku zote, na leo tuko katika challenge, ila tunaokoa muda. Na swali letu la kwanza ni kuuliza tu, leo ni tarehe ngapi ya Ramadhani?
Leo ni tarehe 29 ya Ramadhani.
29 ya Ramadhani.
Leo
Leo hii saumu tunasaumu leo ni ya ngapi leo?
hii ni saumu ya ni 29 tunasoma.
Ya leo 29. Kweli?
29.
Jikosoe vizuri, mimi nasema ni 28. 28.
28. Inawezekana 28, lakini ni 29 leo.
Kweli kweli kabisa. Usiniaminie mimi sana, mimi naweza nikakuchanganya.
Ni 29 leo.
29 kweli.
Tunafunga siku 29 leo. Ikifikia kesho ndio 30.
Barakallahu fik, jazakallahu khaira. Swali letu la pili, kuna sadaka ambayo inatolewa katika mwezi wa Ramadhani. Unaijua ile sadaka katika hizi 10 za mwisho, na Mtume alifaradhisha ile kila Muislamu lazima aitoe.
Zakatul fitr.
Barakallahu fik, jazakallahu khaira. Yani hapo unaonesha tayari harufu ya watu washindi, ya mshindi wa channel ya Rais TV Nurul Islam. Na hiyo zakatul fitri inatolewa ni nani anastahili kuitoa?
Hiyo zakatul fitr inastahili kutoka kwa Muislamu kwa kuvuta ile makosa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, zile kosa ndogo ndogo, kwa kusaidiana wale wenye hawajiwezi kidogo kidogo.
Barakallahu fiki, jazakallahu khaira. Yani ili ni swali ambalo nilikuuliza kinyume na sheria, alafu unanijibia kisura na sheria. Yani mimi nikuuliza nyuma ya mgongo, wewe unanipa na sura tayari hapo umekamilisha mtu mzima, mtu kuwa mzima kabisa. Allah kulipe khairi. Na tunabaki na swali limoja tu. Ni raidi gani utuoneshe katika maraidi zote, ni raidi gani ambao asubuhi kabla ya kwenda kusali tunakula, na ni raidi gani ambayo ninalazimika tuende kwanza tusali alafu tukirudi ndio tuje tukule sasa?
Laidi ndogo tunalazimika twende tunafuturu.
Aha.
Laidi kubwa lazima tutoke kusali ndio tuna.
Kusali. Barakallahu fik, jazakallahu khaira. Nam wewe
Nani swali ya kwanza.
swali la kwanza na maana kadhi mkubwa anakuambia, ndio maana nilikwambia mimi naweza nikakuchanganya kwenye swali la kwanza, uko ndo kuna makosa. Yaani hapa tayari ushashinda kabisa. Kinataka kukosesha ni hicho. Kuna zawadi nono sana kabisa, usipunguze. Naam Sheikh atamsaidia. Sawa sawa. Tarehe leo ni siku ya ngapi ya Ramadhani? Tumeswaumu saumu ya ngapi ya leo ya kuhitimisha kabisa kumaliza Ramadhani?
Ya leo ni saumu ya mwisho yani.
Hey, ya mwisho ya tarehe ngapi siku, yani huyu mwezi tumesaumu siku ngapi?
Huu mwezi tumesaumu siku 30, na kile leo ni 29.
Leo ni 29. Sheikh leo Sheikh njoo kidogo.
28, 28.
Leo ni tarehe ngapi ya Ramadhani leo? Kaa tu hapa hapa hapa.
Ikaa hapo.
Unamsaidia tu kwa hilo.
Ukiweza zawadi inabaki hapo. Ukishindwa
Nam dada, dada nilikuwa nimemvumba huko. La, dada alikuwa amenificha. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Habari zako dada? Mbona unakaa kifuraha furaha lakini kama kivivu vivu? Jina lako unaitwa nani? Salha wa pili huyu, usiniangushe. Dada Salha wa kwanza sasa iweza humo ndani mwasiona amebaki na furaha mpaka amenifurahisha. Ukiniona na furaha yote ambayo nawe maana yake ni Salha ndio kaifanya hivi. Sasa wewe usije kaniaibisha na wewe. Leo ni tarehe ngapi ya Ramadhani? Mbona ni tarehe 29, kesho ndio 30. Sasa hakunaga Ramadhani ya 31. Hakunaga Ramadhani ya 31, lakini leo 30.
Abdallah, hiyo mic itoe basi.
Haujafanikiwa kukutana nayo.
Bado.
Kweli.
Ya.
Barakallahu fik, jazakallahu khaira. Naam.
Tayari Sheikh ashaipata, dada ashaisikia tayari, yani hapa tunanania. Haya sasa tunakuomba kabisa eh? Mbona unanitizama kama vile umeona unataka kucheka? Amecheka kweli bana. Naam. Sheikh, tunakuomba kabisa ujongelee hapa washindi wawili wa ndani wa yani hapa sasa tunakuomba usizame kwenye kamera. Hawa ni washindi wawili katika mtaa Sioni, dada Salha na shekhe wetu. Shekhe nani ulisema jina?
Sheikh Hassan.
Shekhe Hassan. Mashekhe wawili Sheikh Hassan na dada Salha ni watu ambao wanagombania bahasha limoja tu, ila wao wenyewe watabaki kuelewana kufuatana na maswali yao ambao walioijibu. Shekhe wetu ameanguka katika swali la kwanza, dada wetu ameanguka katika swali mbili ambalo hatusalii tena kumuuliza sababu inaweza kutupotezea muda. Kwa hiyo mimi naamua kuacha barua hapa, na hiyo barua yenyewe naiacha nishaisoma tayari, nisiache ya unafiki. Sawa jamani? Naacha barua ambayo nishaisoma kwa sio ya unafiki kabisa. Hii ni zawadi ambayo watu wawili ambao wanaipata. Shekhe, mshikeni huko. Shika, mshikeni nani yenu hiyo. Hii ni zawadi ya Rais TV Nurul Islam ambayo watu walitutuma nayo ili mradi tufikie nafasi ya kuwafikisha sehemu yao. Tuwaoneshe kabisa wapate nafasi ya kushuhudia mambo ambayo tuko tunayafanya kwa wafadhili wetu ambao wanatutuma kila sana kila wakati. Ndio mambo ya Rais TV Nurul Islam ambayo tunaifanya da'wa mtaani. Sheikh, unajisikiaje leo? Kwa maneno machache tu, maswali mawili matatu, umepata zawadi ya 5,000.
Nashukuru sana katika zawadi nimepata kabisa kwa kujibu maneno ya Kiislamu, nimefurahi kabisa.
Na unajisikiaje kwenye roho yako kabisa?
Najisikia furaha kabisa Na faraja kubwa.
Na faraja kabisa. Yaani hapa leo futari nono hii ama chikekesho nzuri sana. Hauna hata usumbufu lako.
Inasaidia kwa siku ya leo kwa kufuturu. Shukrani.
Yani futari ya mwisho umefuturishwa na Rais TV Nurul Islam. Na Mtume alisema lazima ukipewa sadaka ama ukipewa zawadi yote ile lazima uombe dua. Dua kwa fadhila ambao walitusukuma sisi mpaka leo tukufikie. Kuombea hata japo hata dua ndogo, na huyo baba chumvi ambaye anakusimamia na chombo kikubwa, yani ndinga iko kwenye macho yako. Dua ndogo tu.
Dada angenisaidia hapa kwenye dua.
Angekusaidia dua. Dada Salha, na dua yako na yake yote tunaomba ichanganye kidogo ipate nafasi. Dada wetu, unajisikiaje kwanza leo kwenye kamera Rais TV unagusa kinani? Kwenye ndinga la Rais TV unagusa nani ya 5,000 hapa? Nasikia nafsi inapata matara kanyunyunyu yani. Mbona umenicheka sasa?
Tumefurahi, tumeshukuru.
Naam. Ndio.
Na asanteni kwa kuja kututembelea ofisini, labda ni baraka.
Barakallahu fiki, jazakillahu khairan. Na ni baraka kubwa sababu hapa tayari tunakurusha mtandaoni. Watu hawatakufuata tena hapa machoni machoni, lakini watakufuata tena kwenye mtandao wa kijamii.
Kweli. Tunashukuru kabisa na tunajivunia kuwa Waislamu.
Barakallahu fiki.
Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuona tumekamilisha mwezi wetu mtukufu.
Naam.
Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie na wengine tena.
Allahumma amina. Allahumma amina.
Na tunashukuru kabisa kuona watu wanajitolea kwa sababu ya Waislamu kama hivi kutembelea, kutuuliza uliza inakuwa ni vizuri zaidi.
Na ndio Ndio. Ndio. Neno limoja na dua kwa mchanganyiko kabisa kwa huyu baba ambaye anashika hiyo ndinga na kwa wale ambao walitusukuma ili mradi ndinga ipate nafasi ya kuwaka, na leo wewe ufurahi kutuona.
Mwenyezi Mungu awajalie heri.
Amina.
Awape afya njema.
Amina.
Awafungulie milango ya riziki.
Amina.
Awape zaidi ya hichi.
Amina.
Na shehe wetu ambaye anashika ndinga, Mwenyezi Mungu amjalie nguvu zaidi.
Amina.
Kuwapitia Waislamu wengine huko.
Amina. Yani anaitwa Baba Nchumvi, yani mwambie Baba Nchumvi, Allah akulipe khairi. Anaitwa Nchumvi la International Bat Sauda. Mbona mokoza samba kama kota kabulokote, yani Lingala Kiswahili Kifaransa pale kimetulia vizuri. Usimuone hivyo na ndinga, ni mtu mzima sana. Haya dada, tunashukuruni sana. Allah walipeni khairi kwa kutupokea kabisa. Mtabaki kufanya nani? Naona mna bisu hapa, mna mamelezi, mna masi. Sijui mtabakia kuponsea, mtabakia kukatakata. Usijivunje bwana, furahi sipitilize.
Tunashukuru kabisa.
Allah alipe khairi. Amina.